Ma maana al-ikhlas? Ni nini maana ya ikhlas? Al-ikhlas, maana ya ikhlas huwa tasfiyatu al-amali bisalihi niyati, nayo maana yake ni kuisafisha amali kwa kuwa na nia iliyokuwa safi, kwa kuwa na nia iliyokuwa nzuri. An jamii shawaibi shirki, kuisafisha amali hiyo kutokamana na kila uchafu wa ushirikina. Hii ndiyo maana ya ikhlas, ile amali ambayo mimi na wewe tunadhamiria kuifanya, tunaikusudia kuifanya, lazima nia zetu ziwe safi kupitia amali ambayo tunayotaka kuifanya mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nenda kwenye kitabu Maarijul Qabul, kitabu nambari 2, ukurasa 423. Walil ikhlasi thimarun kathiratun fi dunya wal akhirah, na hili jambo la ikhlas, kuifanya amali ukawa na nia safi wakati unaifanya amali ile, ipo na matunda ambayo ni mengi, ambayo yanapatikana katika hii dunia, na matunda hayo yanapatikana siku ya akhira mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Liannahu yadkhulu fi jamii almajalat, kwa sababu ikhlas inaingia katika kila upande wa jambo ambalo kwamba analolifanya mwanadamu katika hii dunia. Fakullama kana alamalu muhimman, kila ile amali itakapokuwa ni muhimu ambayo anayotaka kuifanya, zadat thimaruhu, matunda yake yanazidi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya ile ikhlas, kwa sababu ya ile nia yake safi katika kuifanya amali ambayo anayotaka kuifanya. Wal ikhlasu min ahammi a'mali alqulub, na ikhlas ni miongoni mwa amali ambazo ni muhimu zinapatikaniwa ndani ya nyoyo za wanadamu. Ikhlas, ndugu yangu, huwezi kuishuhudia kwa macho yako mawili. Ikhlas huwezi kuijua ya kwamba huyu anayefanya, je, hili jambo analifanya akiwa na nia safi au akiwa na nia mbovu. Naweza kutoa mfano mdogo ili ufahamu na maanisha nini ninaposema ikhlas, na maanisha nini mtu anapokuwa analifanya jambo akiwa na nia safi. Kwa mfano, ndugu yako katika imani ambaye ni jirani yako amekuona ya kwamba unateseka, una matatizo ya hapa na pale, kwa sababu hauna kazi, unapita mitaani ukiombaomba watu. Jirani yako yule, kwa sababu kule kazini Allah jalla fi'ula amempa cheo, akaweza kukutengenezea nafasi, akakuchukua akakupeleka kule kazini. Wakati amekupeleka kazini, je, huyu bwana ana nia safi ya kukupeleka wewe pale kazini? Je, huyu bwana ana lengo zuri la kukupeleka wewe pale kazini? Hilo huwezi kulijua. Kwa sababu gani? Lipo ndani ya moyo wake. Kwa yule ambaye kwamba ana nia safi, lengo lake amelifanya lile jambo ni kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, ni kwa ajili ya kukusaidia wewe ndugu yake kutoka kwenye matatizo uliyokuwa nayo. Kaifanyia kazi aya ya Allah subhanahu wa ta'ala, wataawanu ala albirri wattaqwa, saidianeni juu ya kufanya wema na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na wala msisaidiane katika kufanya uadui na kumuasi Allah jalla fi'ula. Sasa yule mwenye nia safi Maana yake ametafuta radhi za Allah jalla fi'ula katika kukusaidia wewe. Lakini yule ambaye hana nia safi amekuchukua kukupeleka pale ufanye kazi kwa mambo mawili. Jambo la kwanza, ili mtaani watu wajue fulani ndiye aliyemsaidia, fulani alikuwa akiteseka, fulani alikuwa akidhalilika, bwana fulani ndiye aliyemchukua akamweka mahala fulani. Sasa hivi mashaallah, yule bwana mambo yake ni mazuri. Watu wakiyasema hayo mambo, wewe unalewa zile sifa, wewe unakuwa na kibri ya kwamba kweli watu wanajua nilichokifanya. Nia yako haikuwa safi. Lakini jambo la pili ambalo kwamba mpaka akakufanya wewe kukuandika pale kazini, lengo lake ni akutumie katika mambo yake anayotaka kuyafanya. Kwa sababu gani? Leo amekuandika kazi, akikwambia bwana, nataka unifanyie kitu fulani, utaweza kukataa? Hauwezi kukataa. Kwa sababu gani? Huyu bwana ndiye aliyenitoa kwenye nini? Kwenye matatizo. Huyu bwana ndiye aliyekuwa chanzo na sababu mimi kuwa wapi? Kwenye kazi hii. Kwa hiyo lengo lake ni amtumie, na lengo lake watu waone ya kwamba fulani ndiye aliyemsaidia. Sasa hii siyo nia safi. Nia safi ni ulifanye jambo kwa ajili ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa unapolifanya lile jambo kwa ajili ya Allah jalla fi'ula, ndiyo matokeo yake kuna matunda mbalimbali ambayo utayapata katika hii dunia na kesho akhira.